Mambo ambayo haturidhishwi nayo mpaka sasa na ambayo ni kinyume kabisa na kanuni na sheria za nchi yetu. Jambo la kwanza, vituo vya uandikishaji kuwekwa nyumbani kwa viongozi wa CCM au kwenye majengo ya CCM. Kule Mbokom, kijiji cha Korini Kusini, kitongoji cha Rau, KDC, jimbo la Moshi Vijijini, kituo cha uandikishaji kiliwekwa nyumbani kwa mwenyekiti wa CCM. Tuna ushahidi. Pili, jimbo la Rungwe, kata ya Iponjola, kituo cha uandikishaji kimewekwa kwenye jengo la CCM. Na jana viongozi wetu tuliwaagiza waende na tumemtaka msimamizi hicho kituo kiondolewe kwenye jengo hilo la CCM. Jambo la pili, waandikishaji kuruka namba kwenye madaftari ya uandikishaji. Yaani wanaruka mistari, hawaandiki namba, na tunaamini lengo lao ni kuja kuingiza majina feki baada ya zoezi la uandikishaji kukamilika. Na haya mambo yamefanyika maeneo mengi sana ya nchi yetu. Tatu, kuandikishwa kwa wanafunzi ambao hawajafikisha umri wa miaka 18 na kuendelea. Jambo hili tumeliona kule Chato Geita, wanafunzi wa shule ya Bweni ya Jikombe waliandikishwa kwenye daftari. Pili, tumeona kule Mlimba Morogoro, wilaya ya Kilombero, wanafunzi wa shule ya sekondari Mbugu, Londo na Kilamsa wameandikishwa kwenye daftari. Kuandikishwa hawajui hata umri wao. Kule Mwanza Nyamagana, kata ya Nyegezi, mtaa wa Nchenga, kituo cha shule ya sekondari Nyabulogoya, wanafunzi waliletwa na waliandikishwa zaidi ya wanafunzi 102 kituo hicho. Kata ya Kanoni, kituo cha Rwambaizi kule Karagwe. Aidha Dar es Salaam, Bonyokwa, shule ya msingi na sekondari ya Bonyokwa, kata ya Bonyokwa iko wilaya ya Ilala, kuna wanafunzi. Kitu ambacho tumegundua ni kwamba wanafunzi hawa wote wakiulizwa umri, wamefundishwa, wanataja wamezaliwa mwaka 2005 na wengine 2006. Hakuna anayetaja umri tofauti na hapo, kwa sababu kwenye vituo tuna mawakala. Kwa hiyo wanafunzi hawa wanapoulizwa na mawakala wetu, ehe, taja umri wako, umezaliwa mwaka gani? Kila mmoja anasema amezaliwa mwaka 2005, mwaka 2006. Hamna anayeenda mbele wala kurudi nyuma ya hapo. Maana yake ni nini? Wamefundishwa, na ndio maana wanapelekwa vituoni na waalimu wao. Tunawatahadharisha wazazi, watoto hawatapiga kura siku ya tarehe 27, na wasikubali huu mchezo. Kama chama tutajiandaa kuwazuia watoto kupiga kura, ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo wazazi wachukue tahadhari kuwalinda watoto wao wasitumike kisiasa. Eneo la nne ni baadhi ya waandikishaji kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tumeona kule kijiji cha Nyamizeze, kata ya Nyamizeze, wilaya ya Sengerema, mwalimu wa shule ya msingi Kang'wash anaitwa Ana, ni katibu wa jumuiya ya wazazi kwenye tawi lao. Huyu tulimfurusha. Tumeona pia kule Dodoma mwandikishaji anaingia na nguo kabisa za Chama cha Mapinduzi kituoni. Eneo la tano ambalo limekaa nchi nzima, siku ya kwanza walikuwa wanatoa angalau idadi ya watu wanaoandikishwa kwenye kituo. Chama cha Mapinduzi kilipoona hiyo hatari, kwa sababu maeneo mengi hawana mawakala, Na wamekiri kwenye andiko lao tunalo walilopeleka huko chini kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, na wamekiri kwamba mara nyingi wanashindwa kuweka mawakala kwenye vituo na hivyo hawajui idadi kamili ya watu ambao wameandikishwa. Kwenye andiko lao wametahadharisha watu wao na wameshindwa kweli kuweka mawakala. Wasimamizi wa uchaguzi, kinyume kabisa na kanuni, kwa sababu haina maana kupeleka mawakala kama hawajui idadi ya watu walioandikishwa kwa siku hiyo. Na lengo hapa ni nini? Wanakwenda kuandikisha wapiga kura wengine ambao hawaji vituoni. Na tumeshuhudia ni nchi nzima jambo hili. Wasimamizi wanakataza kujua idadi ya waliojiandikisha, na pale ambapo mwanzoni siku ya kwanza walikuwa wanaandika kwa namba, kila mtu anajua yeye ameandikishwa namba ngapi. Sasa hivi wameacha, hawasemi wewe ni namba 50, namba 300, namba 700. Wako kimya kwa lengo la kuwafanya mawakala wetu wasifahamu idadi ya watu walioandikishwa kwenye vituo. Haina maana kupeleka wakala akawe kama picha kituoni. Jambo la sita ni wenyeviti wa vijiji, mitaa na vitongoji ambao wako madarakani kuwa sehemu ya mawakala. Tumeona jambo hili limetokea kule wilaya ya Rombo, kata ya Samanga, kijiji cha Kirongu chini, kitongoji cha Umarini. Kwenye kituo cha uandikishaji, ofisi ya mtendaji wa kijiji Umarini, msimamizi au mwandikishaji anakataa kuandikisha watu wa CHADEMA baada ya mwenyekiti wa kitongoji ambaye ni wakala yuko pale anamwambia kwamba huyu asiandikishwe. Ni mambo ambayo yamekatazwa na kanuni. Eneo la saba ni viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupeleka majina ya watu kwa waandikishaji. Tumeona jambo hili limetokea kule Tarime, na yuko kijana mmoja amekamatwa, amepeleka orodha ya watu, anasema ameambiwa apeleke na viongozi wa chama chake, jambo ambalo ni kinyume kabisa na kanuni, na waandikishaji wanaandika majina hayo, na tunaamini wakiondoka na madaftari usiku wanakwenda kuongeza hayo majina wakiwa majumbani kwao na watu hawajaandikishwa. Nane, kuna tukio ambalo tumelibaini